Hakuna mbunge nchi ama kiongozi wa kisiasa ambaye ametetea mashehe kama mimi, hayupo. Hata kijana wa Kiislamu hayupo nchi, ndani ya bunge na nje ya bunge. Hakuna kijana yoyote mbunge Muislamu alishawahi kutetea uhalifu waliokuwa wanafanyia mashehe kama mimi. Na ndio sababu huwa nachukia sana mnapooanisha mtu kwa dini yake, yaani mnapotaka kumheshimu mtu kwa dini yake na sio kwa haki. Mbaya sana. Taanza historia kidogo, na kwa nini tumeamua Tanga tunakuja kutia timu. Mimi nitakuja, sitatoka. Sio kuna kibao cha karibu Tanga afu hakuna cha kuondoka, mimi nitakaa. Kama kuongea wiki nitaongea wiki hapa mimi. Wakati CUF, chama cha CUF kinaanza kuimarika, CCM walianza propaganda. Baba yake Makamba, Yusufu Makamba, Muislamu, anapita kwa Wakristo makanisani, anawaambia Wakristo CUF chama cha Uislamu, chama cha magaidi. Na Waislamu mmekaa kimya wakati dini yenu inahusishwa na ugaidi na aliyekuwa katibu mkuu. Wakristo mkarudi nyuma. Makamba Muislamu anayesema chama cha CUF cha Uislamu haendi kwenye chama chake, sababu CUF chama cha Uislamu. Makamba atakayeenda kwenye chama sababu yeye nani? Ni Muislamu. CUF haikuikemea propaganda vizuri, haikuikemea propaganda vizuri. CUF ikawa na nguvu maeneo ya Coast, Pwani. CCM ikapita bara, inasema hiki CUF ni chama hakifai. Wakristo mkaitenga CUF. Na kwa nini CCM walifanya hivyo? Nchi hii huwezi kushinda uchaguzi kama dini mbili hizi hazijakuunga mkono, kwa sababu ndio wenye wafuasi na wananchi wengi. Huwezi. Kuna mahali nchi hii unaenda asilimia ya raia ni 90% ni Waislamu, na kuna mahali unakwenda 90% ni Wakristo. Na ndio maana ili chama chako kiweze kuwa na nguvu lazima kiungwe mkono na dini zote hizi mbili kubwa. CCM wanachofanya kila mara ni kuhakikisha hizi dini zote mbili mnagawanywa. Wakati wa uchaguzi ule wa Maita akiwa IGP, Maita Muislamu akakamata visu bandarini, mnakumbuka hiyo story? Akasema vile visu ni vya CUF, majambia yale yameletwa kuchinja Wakristo kwenye uchaguzi. Mlisikia maneno, mkusikia? Wakristo wakaendelea kukaa mbali, wamekaa mbali, CUF ikaanza kupoteza nguvu. Kukaa na pockets chache chache, CUF ina nguvu. Chadema ikaanza kupanda, Chadema imeanza kupanda, wakasema hawa tunawapigaje? Chadema yake chama cha Wachaga, hamkusikia nyie? Kwani Wachaga wakiwa waanzilishi wa Chadema, sisi ni nani? Hivi akija mzungu anakupa dawa ya malaria na akaja Mswahili mwenzako anamuua mke wako, nani bora kwako na baraka kwako? Chama cha Wachaga, chama cha Kaskazini, tukakataa. Tukafanya operation Sangara, tukazunguka nchi nzima, tukajenga chama nchi nzima, ile propaganda ikafa. 2015 Jakaya wakati anagombania urais, Jakaya hakuwa na upinzani mkubwa sana, kwa sababu Lipumba aligombania urais na CUF ndio alikuwa na nguvu kipindi hicho. Kwa kukawa hakuna propaganda ya udini, kwa sababu Jakaya Muislamu, Lipumba Muislamu, Mbowe aligombania, lakini Mbowe hakuwa na nguvu sana. Baada ya 2010 hatukusikia propaganda ya dini. 2005, 2010 Dr. Slaa anagombania urais. Mkafuatwa nyinyi Waislamu, mkafuatwa misikitini, mkafuatwa manyumbani. Shehe, padri huyo, chama cha Katoliki. Wakristo wa Katoliki wanakuja wanawaambia Waislamu msiichague Chadema. Lipumba akaja Chadema, tukaungana. Mnakumbuka ile muungano wetu, na hapo mkashinda jimbo, mkashinda mpaka jimbo. Kukawa hakuna propaganda kubwa, kwa sababu mgombea 2015 Lowassa Mkristo, Magufuli Mkristo, wakakosa propaganda ya udini, wakaanza propaganda ya madhehebu. Lowassa Mluteri, amkuwasikia? Wakakosa. Sasa wanafanya nini? Nataka nisikizane kwa makini, kwa nini najenga hiyo hoja. Na wakaanza na propaganda ya ukanda, kwamba kanda ya kaskazini imepiga hatua, sasa twende kanda ya ziwa. Wakaanza wanawaambia Waislamu, utamaduni wa nchi hii, akitoka rais Muislamu anakuja Mkatoliki. Yaani wametoka kwenye udini wanaingia kwenye madhehebu. 2020 Lissu Mkatoliki, Magufuli Mkatoliki. Tunafanyaje? Ukanda. Wakaanza sana na ukanda, kanda ya ziwa, kanda ya ziwa, kanda ya ziwa. Kila uteuzi uliokuwa unatolewa na nchi hii ulikuwa unatoka kanda ya ziwa. Kisiasa inaitwa una build constituency yako, unajenga ukanda wa, unajenga eneo lako la uchaguzi kwa kutumia ubaguzi. Ule uchaguzi kulikuwa kuna Uislamu na Ukristo, kulikuwa kuna wagombea wawili, Magufuli na nani, na Mheshimiwa Lissu. Tumemaliza biashara hiyo, imeanza tena. Nilimsikia mtu mmoja mjinga Dar es Salaam wakati naandaa maandamano, Sheikh nani anaitwa Mwaipopo, anawaambia watu Waislamu msiende kwenye maandamano hayo, maandamano hayo yanampinga Samia kwa sababu Samia Muislamu. Ndugu zangu, mimi nimempinga Magufuli, nimempinga Kikwete, nimempinga Magufuli mpaka nikataka kuuawa, nimempinga Magufuli, nimekwenda jela, nimempinga Magufuli, nimetoroka nchi, nikakimbilia Canada, nimeenda polisi zaidi ya mara 150. Magufuli ni Mkristo, mimi ni Mkristo. Nimekwenda jela miezi 5, Magufuli ni Mkristo, mimi ni Mkristo. Nimekosa kuuawa mara 3, Magufuli ni Mkristo, mimi ni Mkristo. Tutampinga Samia hata kama ni mama yako, kwa sababu ni rais wa nchi. Mbowe, Lissu kapigwa risasi wakati rais aliyekuwa madarakani ni Mkatoliki na Lissu ni Mkatoliki. Lissu akapigwa risasi. Ubaya hauna dini. Ni heri haki, ni heri mpagani anayetenda haki kuliko mwenye dini asiyetenda haki. Na tumefungwa kwenye mnyororo, na wanajua siku Waislamu na Wakristo wakijua matapeli CCM hawako madarakani kesho, hawako madarakani kesho. Ndugu zangu, leo tunapigania katiba nchi nzima, tunaita maandamano. Leo akisimama shehe mkuu hapa na mufti, akasimama hapa askofu wa KKKT, akasimama hapa askofu wa Katoliki, wakatangaza wakasema hatutakwenda kwenye uchaguzi bila tume huru ya uchaguzi. Hiyo tume tunaipata kesho asubuhi. Kwa nini hawafanyi hivyo? Kwa nini hawafanyi hivyo? Siku hizi viongozi wa dini utafikiri ni mawaziri, kila sherehe Ikulu wapo. Utaona maaskofu mstari wa mbele, utaona mashehe mstari wa mbele, wapo.
Wangu wanatugawa, hali inazidi kuwa mbaya. Naiangalia Tanga mimi, eti Tanga inaongoza kwa umaskini Tanzania, na wanaifanya hili ni jambo lao mahususi la kiuchaguzi. Kuna mawaziri wa Tanga, kuna Januari, kuna Ummy, kuna Aweso na manaibu waziri wawili. Unajiuliza kwa nini wametoa manaibu mawaziri watano? Wamefanya makusudi, eti mfikiri kwamba kwa sababu mmepewa mawaziri watano chama chenu ni Chama cha Mapinduzi, au shabiki Chama cha Mapinduzi kwa sababu mmepewa mawaziri watano. Kuna maji, kuna chakula, mtoto wako ana kazi, mtoto wako wa kike amesoma vizuri, elimu ni nzuri. Hizo ndio sababu za kupigania chama, sio kwa sababu eti mkoa wetu una mawaziri watano. Huo ni ushabiki usiokuwa na maana.